Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi koma, tubia wewe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Hayya ala salah. Hayya ala salah. Hayya ala al-falah. Hayya ala al-falah. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah.
Alhamdulillahi rabbil alamin, ya rabbu irhamna fa innaka bina rahim wala tu'adhibna fa innaka alaina qadir waltuf bina fima jarat bihi almaqadir anta ya maulana ala ma tasha'u qadir. Rabbana la tu'akhidhna in nasina au akhtana. Rabbana wala tahmil alaina isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina. Rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bih wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna ala alqaumi alkafirin. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma Waj'al tafarruqana min ba'dihi ma'suma wala tad'a fina shaqiyan wala mahruma waj'al allahumma khayra a'malina khawatimaha wa khayra ayyamina yawma liqa'ik. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, la ilaha ma'ahu wa la ilaha ghayruhu. Qul law kana ma'ahu alihatun kama yaquluna idhan labtaghaw ila dhil arshi sabila. Subhanahu wa ta'ala amma yaquluna 'uluwan kabira. Tusabbihu lahu as-samawati as-sab'u wal ardu wa man fihin wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum innahu kana haliman ghafura. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa azimana wa habibana Muhammadan Rasulullah arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi wa kafa billahi shahida. Amma ba'd, ayuha al-ikhwatu al-amajid, usikum wa nafsi awwalan bitaqwa Allahi ta'ala wa ta'atihi. Yaqulu Maulana fi al-Qur'an al-Karim: innal ladhina la yarjuna liqa'ana waradu bil hayati ad-dunya watma'annu biha walladhina hum an ayatina ghafilun ulaika ma'wahumun naru bima kanu yaksibun. Ndugu zangu katika imani, nawahusia baada ya kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kuwa watiifu kwake, kwa sababu ndiye aliyetuumba na kutuweka katika maisha haya ya muda mfupi kwa ajili ya mtihani, na kwake tutarudi kwa ajili ya kwenda kupewa matokeo ya huo mtihani. Ndugu zangu katika imani, maisha ya duniani ni ya muda mfupi sana. Maisha hasa ya uhakika tuliyokadiriwa ni maisha ya akhera ambayo hayana mwisho. Allah ametuambia katika Qur'ani tukufu, anatufunza na anatupa angalizo, anatupa indhari. Kwa kila mwenye akili yake timamu anapaswa asipuuze indhari hiyo. Kwenye aya nambari 7 na 8 za sura ya 10 Allah amesema, innal ladhina la yarjuna liqa'ana, hakika ya watu wasiotaraji kukutana nasi. Kutokutaraji kukutana na Allah maana yake huamini kuwa kuna siku ya malipo, na muda wote unaoishi hapa katika dunia hii hufanyi maandalizi yoyote ya siku hiyo. Mtu mzembe asiyefanya maandalizi ya jambo muhimu ambalo ana uhakika atalikuta, huambiwa hatarajii hilo jambo kuwalipo, kalifuta katika akili yake. Kwa hiyo unaishi duniani, siku zinaenda, unatumia neema mbalimbali za Allah, lakini unatumia neema za Allah bila ya kufuata utaratibu na masharti aliyokuwekea. Unafanya sivyo alivyotaka ufanye. Wewe unakuwa unahatarisha hayo maisha ya milele yanayokuja baadaye. Kwa hiyo kwenye aya hii moja ya 7 ya sura ya 10 Allah ametupa sifa 4, au tusiziite sifa kwa sababu ni mbaya, ni ila 4. Mwenye kuwa nazo anakuwa ni mtu wa motoni. Innal ladhina la yarjuna liqa'ana, hakika ya watu ambao wapo duniani lakini hawatarajii kukutana nasi. Waradu bil hayati dunya, wakawa wameridhishwa na maisha ya dunia, kwa hiyo akhera hawana habari nayo. Watmaannu biha, la tatu, wametulia upande mmoja tu wa duniani na wanahakika dunia ni mahala pa mpito, lakini wenyewe wameridhika, wametosheka na maisha ya duniani, akhera hawaishughulikii, haimo katika akili yao. Na la nne ambalo ndilo linalosababisha haya matatu ya kwanza yote, walladhina hum an ayatina ghafilun, watu ambao tumewapelekea aya za kuwaongoza lakini wanaghafilika nazo, ziko nje ya mazingatio, hawazingatii chochote kwenye aya. Sasa usipozingatia aya, Hutokubali kuwa kuna siku ya kurejea na kukutana kwa muumba wako aliyekuleta hapa. Na la pili, utaridhishwa na dunia kwa sababu kila unachokiona hapa unaona ndo kizuri na huamini kuwa kuna kingine baada ya hichi. Utajikita upande huu tu mmoja kwa sababu mwingine umeutoa akilini, unasema hakuna umuhimu wa kufanya hayo, hayo ya mjaliwaye, hakuna mwenye uhakika kuwa hayo mambo yapo kweli. Utafanya haya matatu kwa sababu umeghafilika na aya zinazokuelekeza namna nzuri ya kutumia maisha yako ya dunia na ukapata faida baada ya kuondoka kwenye dunia yako. Kwa hiyo aya ya 8 Allah akatoa hatima ya watu kama hawa, akasema ulaika ma'wahumun naru, wanaoishi duniani kwenye utaratibu huu mafikio yao ni moto, bima kanu yaksibun, kwa sababu wameishi duniani na wamefanya mambo mengi. Mambo unayoyafanya hapa ndo uchumi wako unauchuma, lakini unachuma jambo ambalo halina tija ya baadaye. Wataenda motoni kwa yale walioyachuma. Wameishi muda wa kutosha, wamepewa, lakini hawakunufaika nao, hawakuyafanya yale ambayo ndiyo yanayotakiwa huko mbele, ndiyo yatakayokaguliwa huko, na baada ya kukaguliwa sharti yawe yamepasi, ndipo ya kuwezeshe kwenda kwenye maisha mazuri. Ayuha alikhwatu lamajid, ndugu zangu watukufu, inna Allaha tabaraka wa taala yaqulu wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wa idha quria alquranu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun wa qala azza min qailin alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Innal ladhina amanu wa amilu salihati yahdihim rabbuhum biimanihim tajri min tahtihimul anharu fi jannatin na'im da'wahum fiha subhanaka allahumma wa tahiyyatuhum fiha salam wa akhiru da'wahum anil hamdulillahi rabbil alamin. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin wa ya najata at-taibin. Wa qala al-habibu al-Mustafa albirru la yabla wadh-dhanbu la yunsa wad-dayyanu la yamut i'mal ma shi'ta kama tadinu tudanu. Wa qala aidan kullu ibni adama khata'un wa khairul khata'ina at-tawwabun. Alhamdulillahi wa kafa wassalatu wassalamu ala ibadihi alladhina istafa wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Wa ba'd, ndugu zangu katika imani, kwenye aya moja tu ya 7 sura ya 10 Allah ametupa elements. Sababu huifahamu basi umetosheka na dunia na unaishughulikia dunia peke yake. Itminanun bidunia. Haya yanasababishwa na dharau ya kutokujali maagizo, muongozo wa Qur'ani. Walladhina hum an ayatina ghafilun, wenye sifa hizi ulaika ma'wahumun naru bima kanu yaksibun, hawa ni watu wa motoni kwa yale ambayo wameyachuma. Kwenye kipindi hiki cha kujitayarisha na kwenda peponi, wao hawakutaka, hawakuamini kuwa kuna pepo, wametumikia dunia kwa taratibu ambazo Allah hajaridhika nazo. Sasa badala ya hivi, aya ya 9 na ya 10 zilizofuata hapo mbele, Allah anazungumza kinyume chake. Innal ladhina amanu wa amilu salihati, hakika ya walioamini na imani yao ikathibitishwa kwenye matendo yao mema. Kile walichoamini walikitendea haki, walikitia kwenye utekelezaji. Innal ladhina amanu wa amilu salihati, hakika ya walioamini na wakafanya mema.
Yahdihim rabbuhum biimanihim, hawa huwa anawaongoza Mola wao kwa sababu ya imani yao. Yahdihim rabbuhum, huwaongoza waumini Mola wao biimanihim. Kigezo kinachotumia kuwaongozea waumini ni ile imani yao. Unayemuona anaenda katika kupotea akayavuruga mambo ni kwamba imani hana. Kwa hiyo hana pa kushika, ukadrag, ukampeleka, ukamwelekeza. Waumini husaidiwa na ile imani yao. Wanapoyafanya mambo kiimani yanakuwa yana faida mbili kwa pamoja. Atapata mtu faida ya dunia yake, papo hapo anakuwa upande wa pili kawekeza kwa ajili ya akhera yake. Asiye na imani hutazama upande mmoja tu, akatengeneza ya dunia yake, habari ikawa imeisha. Waumini watendaji, yahdihim rabbuhum biimanihim, Mola wao huwaongoza wakaenda njia ya mafanikio. Kinachowasaidia ni ile imani yao. Hawa ndio watakaofanikiwa. Tajri min tahtihimul anharu fi jannati naim, matokeo yao baada ya kuondoka duniani hapa yatakuwa ni mazuri. Wataenda kwenye maeneo ambayo ni peponi, kunapita mito chini ya majumba yake, kwenye pepo yenye neema. Tabia ya waumini duniani inakuwa iko hivi: dawahum, wanapoomba kwanza wanamjua anayeombwa ambaye ndo anayestahiki kwa hilo kuombwa. Dawahum, wanapoomba maombi yao ndani yake yanaambatana na tasbihi, wanasema subhanaka allahumma. Wanamuomba anayestahiki kuombwa, na kabla ya kumuomba wanatanguliza tasbihi. Hata malaika wanapohoji jambo, wanapoomba mwongozo mbele ya Allah, huwa wanaanza hivyo, subhanaka allahumma wa bihamdik, umetakasika Mola wetu na sifa njema unastahiki wewe mwenyewe. Alafu ndo wanasema wanalostahiki kusema. Kwa hiyo na waumini wanajua mahala sahihi pa kupeleka maombi yao. Kwa hiyo wanapeleka maombi yao yanaambatana na tasbihi, wanamsabihi yule wanayemuomba. Watahiyatuhum, na maamkizi yao hao waumini watendaji hapa duniani, maamkizi yao tahiyatuhum fiha salamun, kwenye maamkizi yao kuna matamshi ya amani. Ndivyo walivyofundishwa kuamkiana, tumefundishwa kwa wahi kutoka mbinguni. Salamun qawlan min rabbir rahim, salamu huwa ni kauli inayotoka kwa Allah Mola mlezi mwenye rehema. Tumefundishwa kuamkiana kwa maamkizi yenye amani. Watahiyatuhum, maamkizi ya waumini watendaji watakaofanikiwa, Allah atujalie nasi tuwe ni miongoni mwa hao. Fiha salamun, ndani ya maamkizi yao mna matamshi ya amani. Wa akhiru da'wahum, na mwisho wa maombi yao wakishamaliza kuomba, anilhamdulillahi rabbil alamin, wanaambatisha na sifa za kumuhimidia Allah Mola mlezi wa walimwengu wote. Kwa hiyo tunaishi duniani kama wanadamu tumefanana kwa umbo, lakini kwenye masala ya akida na utendaji tunatofautiana. Anayetaka kujisikia kafaulu lazima awe ni yuko tayari kufata utaratibu wa kumfaulisha. Anayeuacha utaratibu, hata kama anaona anayoyafanya mazuri, mbele ya Allah yanakuwa yamekosa vigezo na hayawezi kumpeleka mahala pema. Ndugu zangu katika imani, hafla kama hizi tunajitahidi kuzifanya kulea nyoyo zetu, kuboresha imani yetu na kufanya maandalizi ya kuondoka hapa kwenda tunakokwenda, yale tunayoyafanya yawe yana faida, yawe yana tija. Kwa hiyo ni muhimu sana tukafanya juhudi ya kutafuta maisha anachoturuzuku Allah, tukawekeza katika njia za kheri za kuipigania dini ya Allah kwa mali zetu na nafsi zetu. Sisi wenyewe tutapata faida na tutaweka kwa athari ya kazi hizi faida kwa kizazi chetu tunachokizaa. Dini ya Allah itaendelea kubaki, watasalimika wengi wale ambao wako tayari kufanya maandalizi kwa ajili ya akhira yao. Na utakapotengeneza maandalizi ya kuwaandaa watu wengine, watu wengine watakapoandalika, wewe muandazi unapata fungu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha al-ikhwatul amajid, Inna Allaha tabaraka wa taala amarakum biamrin badaa fihi binafsihi wa thanna bilmalaikati almusabbihati biqudsihi wa thalatha bikum ayuha almu'minun min barriyati jinnihi wa insihi faqala taala mukhbiran wa amira inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbana jammilna bil afiyati wassalama wa haqqiq lana taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati nadama innaka sami'ud du'a. Allahumma rabbana hdina bihudak waj'alna min alladhina yusari'una fi ridak wa la tuwallina waliyan siwak wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa asak. Allahumma ij'alna hudatan muhtadin wa la taj'alna dallina wala mudillin, silman liawliyaika wa harban lia'daik. Nuhibbu bihubbika man ahabbak wa nuadi bi'adawatika man khalafaka min khalqik. Rabbana hadha ad-du'a wa minka al-ijaba wa hadha al-jahd wa ilayka at-tuklan wa la hawla lana wa la quwwata illa billahi al-ali al-azim. Rabbana awzi'na an nashkura ni'mataka allati an'amta alayna wa ala walidina wa an na'mala salihan tardahu wa aslih lana fi dhurriyyatina inna tubna ilayka wa inna minal muslimin. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkuru Allaha al-'azima al-jalila al-karima yadhkurukum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa aqimis salata inna as-salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un.